Hatumpingi Issa eti kwa sababu ya ubinafsi. Twampinga kwa sababu sisi kama viongozi tumechukua majukumu kwenu na tumewajibika ya kuhakikisha kwamba kesho mko na maisha ya kisawasawa kupitia na viongozi wa kisawasawa kama Mheshimiwa Fahimu hapa. Ndugu zangu, nasaha yangu kwa kumalizia, kwa sababu sikutaka nije hapa nichukue dakika moja kwa sababu ya wakati. Nilitaka nije hapa niwaambie ndugu zangu wa Mpeketoni, kama yalivyozungumzwa miaka 4 katika uongozi, leo utapata kwa mfano Mheshimiwa Fahimu yazunguka na Mheshimiwa Spika ni rafiki yake. Kuna siku Mheshimiwa Spika alikuja hapa katika uongozi wa Mheshimiwa Fahimu kufanya mambo ya uongozi hata siku moja? Kwa nini leo wewe wachukua viongozi umekuwa nao kwa miaka yote na hukuweza kuwa empower na kuwasaidia na kuonyesha kwamba umeshirikiana na kiongozi kwa siku za uongozi? Kama alivyosema Mheshimiwa Marilali hapa, mimi nimekuwa mbunge, Mheshimiwa Shakila, Ndegwa na Chiaba, hakuna siku sisi kama viongozi Mheshimiwa Governor ametuita kama viongozi wenzake kukaa chini kuzungumza masala ya kaunti ya Lamu hata siku moja. Wajitarajia vipi kwamba ni kiongozi wa kaunti bila kurecognize viongozi wenzako? Tutatembea vipi na mtu ambaye hako tayari kukaa na viongozi wenzake? Ndugu zangu, ndiposa nikawaambia hatumpingi kwa sababu ya ubinafsi, twampinga kwa sababu amekosa kuwajibika na kazi zake, na itakuwa ni makosa makubwa leo sisi kama viongozi kusimama na ubatili ama kusimama na udhalimu kama huo. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuhakikishieni ya kwamba Lamu Mashariki hivi sasa tunavyozungumza Lamu Mashariki, mimi nitakuja kuambia tarehe 9 mwezi wa 8 nitarudi hapa kuambia niliwaambia na mumeyaona. Asante na Mungu awabariki.